Na mtazamaji, mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Kassim kwa hivi sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi. Hii ni kufuatia madai ya kumshambulia mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi katika makao ya bunge. Hatua hiyo iliwafanya wabunge wanawake kuondoka ndani ya bunge ili kuelezea kukerwa kwao na hatua hiyo.
Today is a very, very sad day, not just for the women in this parliament, but for the women of this country. This morning, as we walked from Parliament buildings to Protection House with my colleague, Honorable Fatuma Gedi, we ran into Honorable Rashid Kassim, the Member of Parliament for Wajir East. They began a conversation that was a very, very calm conversation. But before too long, because I could not understand their language, what I understood from that conversation was Rashid hurling the words stupid, nonsense, and landing with blows on the Honorable Fatuma Gedi. I am shocked that in the presence of this parliament, women leaders can be assaulted by none other than their colleagues. Then what is happening to our women out there? How secure is the woman of Kenya? How secure are our girls if we, the women leaders, can be beaten, not just beaten, molested, assaulted, and called flower girls by the majority leader? It is not, we do not want to believe that it is by coincidence that yesterday the majority leader on the floor of this house called the women leaders endangered species and flower girls. And then today a member is assaulted. I want, as somebody who witnessed that event, it is my prayer that no woman leader or woman in Kenya will face that level of assault, not just from anybody, but from those we call our elected leaders.
Huyu Mheshimiwa Rashidi ni kielelezo gani ambacho anaambia watu wa kule anakotaka, kaunti yake alikotoka na constituency? Anaambia vijana wapige wamama, anaambia vijana wapige mabibi. Sisi tunasema haswa kama Waislamu, mke apigwi kwa magongo wala kwa ngumi, mke upigwa kwa nguo na chakula. Hiyo ndiyo maneno ambayo iko na yeye. Kama ni Muislamu aangalie Kurani inazungumzia nini juu ya wamama. Pepo iko pia iko chini ya wamama. Shem anatuaibisha sisi kama jamii pia ya Kiislamu. Mwanamume gani ambaye anapigana na mama?
Makosa sana. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na taarifa zaidi. Usiende mbali.